Hivi tunajiachia na tunajirahisi sana, tunaondoka kwenye majukumu yetu na tunatafuta mteremko. Unapotafuta mteremko kwa kutegemea dunia ikulelee mtoto wako, mwisho wa siku utapata mvuta unga, utapata mwizi, utapata mlevi na utapata shoga na mtoto anayesagwa. Haya yote yanayopatikana kwa mzazi mwenyewe.
Imeonekana kuwa hakuna mashirikiano, umoja pamoja na mshikamano, hakutokuwa na maendeleo ndani ya jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mfenesini Kichama. Akizungumza wakati akifungua kikao cha baraza kuu la jumuiya ya umoja wa wazazi wilaya ya Mfenesini Kichama, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Magharibi A Ali Omar amewataka wale wote ambao waliomba nafasi katika jumuiya ya wazazi kwenda kuzifanyia kazi kwa utendaji wa hali ya juu, ili wale waliochagua kuridhishwa na utendaji wao katika kufanya kazi kwa mashirikiano na uweledi kama hapa anavyosema.
Wajumbe, nafasi tulizonazo ni nafasi ambazo zinahitaji utendaji na ni lazima tuzifanyie kazi, kwa sababu tumeomba nafasi, tumepewa nafasi. Na jumuiya hii ya wazazi kiukweli, katika hii awamu tunakwenda kwa spidi naweza nikaita ya 6G, maana bado haijafika, lakini sisi tutakwenda nayo kwa uwezo wa Mungu. Ingawa wapo wanaobeza wengi, lakini najua ndo siasa. Siasa lazima wapo watakaozungumza tofauti na wapo watakao kuunga mkono kuweza kuendelea mbele katika hili gurudumu ambalo tunakwenda nalo. Hivyo niwaombe sana wajumbe wa baraza hili kwamba tuweze kushikamana, tushikane mkono kwa mkono, tuweze kuipeleka mbele jumuiya yetu hii ya wazazi ambayo kiukweli matarajio ni makubwa mno ya wanachama ambao tunaowaongoza kuweza kuona yale mabadiliko tuliyoyaahidi katika kikao cha baraza kilichopita na mkutano mkuu. Katika kuyafanikisha hayo, ndugu zangu, bila ya mashirikiano, bila ya umoja, hatutoweza kufika popote. Hivyo mimi nikiwa kama kiongozi mkuu wa hii wilaya wa jumuiya ya wazazi, nitamke kwamba nitakwenda kwa spidi kubwa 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 tena kubwa, hata kama wapo wanaumia kusema hivyo, lakini nitaendelea kusema.
Akitoa taarifa ya kazi ya jumuiya ya umoja wa wazazi wilaya ya Mfenesini, katibu wa wazazi wilaya ya Mfenesini Akama Ali Mzee anasema mpango kazi wa jumuiya ya wazazi ni kuweza kutayarisha kazi kwa usahihi na uadilifu ili jumuiya iwe na maendeleo makubwa ya kiutendaji.
Kuwatambua walengwa wake na kutoa ushiriki kwa ukaribu. Mfanyakazi kujitathmini na kufahamu malengo na kujua wapi alipofika. Kutekeleza kazi kwa muda uliopangwa na kuleta mashirikiano na watendaji. Ili kazi ifanyike kwa uadilifu na kwa umakini, ni vizuri mpango kazi utayarishwe kwa kila mfanyakazi na uchukuliwe hatua. Utekelezaji wa mpango kazi unahitaji yafuatayo: ukweli kwa mfanyakazi na uongozi, upatikanaji rasilimali za kufanya kazi, kuhamasisha kwa iliyopangwa, ufuatiliaji mzuri na viongozi na kujitunza na kujituma.
Wajumbe walioshiriki katika mkutano huo wakaamua kutoa ya moyoni kuhusiana na malezi kwa baadhi ya wazazi pamoja na kuvikemea vitendo vinavyofanywa na vijana ambao wamekosa maadili mema katika jamii.
Unakuta tuna nani, tunachangia sana yani wazazi kuhusu nani watoto wetu, hatukai nani kuwakanya wala nani kuwaonya. Sasa basi, kitu ambacho nataka ni nani hapa nishauri masheha wawe karibu sana na wazazi.
Baadhi iliyodhihirika pale zinatupotezea uzazi wetu, kwa sababu mimi niko pale kama diwani, lakini kama utakuja ukifika saa 6 ya usiku pale, mheshimiwa, utaanza kulia. Vivazi vya watoto wetu wanavyovivaa vichafu sana, lakini na kuna biashara hivi sasa hivi ya aina karibu nne, lazima tuzungumze bayana. Pana watu pale katika jengo lile la huyu Msumari, hivi sasa hivi jamii inokaa pale, watu wale hatuwajui hata wanatoka nchi gani, na ikifika saa 4 usiku 5 pale 6 7 huwezi kupita. Lakini jengine lililokuweko pale ndani ya jengo lile la Msumari lile, kuja Vijana zaidi ya 10 pale katika majani hasa chini wanalala. Nikamwita Sheikh Magogoni, nikamweleza hiyo hali na yeye akaiona right kabisa. Sasa kitu kinachotuathiri sana hivi sasa hivi, mwenendo mzima wa pale mkoa, baa zile zinatuletea balaa.
Unamkataza, unatukanwa. Sisi tuna jirani yetu mwanae mlevi, usiku mzima hatulali, matusi, makelele, kila kitu. Sasa kwa maana hiyo, hili jambo hili liendelezwe, si wa viongozi wa chini mpaka wa juu, lifuatiliwe hili swala. Ni watoto wa sasa wa kiume wa kuanzia miaka 12, 13, 14 ndio walikuwa hawana adabu kabisa, ndio wamezidi kuliko hata kaka zao. Na huwezi kukataza mtoto wa mtu. Mtoto wa miaka 18 hendi tena chuoni, hendi tena skuli, yaani fanya kitu lolote lile, ukimtuma mama anachelewa.
Jambo la kwanza, unatakiwa mzazi ukishamzaa mtoto wako umjue mtoto wako anakuwa kwa mazingira gani. Wazazi wa sasa hivi tujitathmini, haya tunayo? Kama sisi tunafanya kazi, unamwachia mlezi mtoto wako, ukirudi kazini hujui mtoto wako kashinda kwenye mazingira gani. Kikawaida mzazi anaporudi sehemu yoyote, akimwangalia kwa umakini mtoto wake, anajua mtoto wangu kapata tatizo gani. Ukimwangalia tu, kwa sababu hali ya mwanadamu inaonesha kuanzia uso na kiwiliwili. Kwa hiyo lazima mzazi utajiridhisha kuwa mtoto wangu leo hakuishi katika mazingira mazuri. Lakini kama hilo halitoshi, unapomtoa mtoto wako siku ya pili, unapompeleka kwa mlezi, muangalie mtoto ana mahusiano mazuri na mlezi wake. Pale mtoto mzazi utapata dhana nzima ya ukuaji au malezi bora ya mtoto wako. Lakini kama hapa tunapaacha, hatuwezi tukafikia mahala walipofika wazee wetu. Mwisho wa siku tutaishia wazazi wetu walikuwa wanatulea hivi hivi hivi, lakini sie tumeacha yale. Watoto wetu kuanzia umri wa miaka 7, 8, 9, 10. Kikawaida watoto sasa hivi kila mmoja, hakuna mzazi alikuwa hana simu. Na kikawaida kila mmoja anatamani kushika simu ya mamake. Si vibaya kumwachia mtoto simu. Na lazima tujifunze namna ya matumizi ya simu kwa sie wenyewe, lakini halikadhalika na watoto. Unapompa mtu kitu kigeni, lazima umpe na umfahamishe chema na kibaya, mpe hasara na faida ya kile kitu. Lakini sasa si wazazi wa sasa hivi tofauti na wazazi wetu wa zamani, tunawapa faraja tu ya vile vitu, lakini hasara ya vile vitu hatuwapi. Mwisho wa siku mtoto wako unamruhusu kutumia simu, hata kama unamuona mtoto wako anasoma, lakini ndani ya simu kuna mambo mengi sana. Ina maana yeye atachukua mafunzo, lakini atachukua na mafunzo mengine, kwa sababu mtoto anapozaliwa anakuwa mpya. Alipozaliwa vile vitu vingine hakuviona, ina maana anajifunzia pale. Wazazi wetu wa zamani walikuwa na tabia moja, akikuona mtoto wake ikiwa wa kiume ama wa kike, una tabia ya kukaa sana chumbani au unapenda kujiinamia. Kwa nini unakaa kitako chumbani sana? Una nini? Kama mie mtoto wa kike, mama alikuwa anambia, au unafikiri bwana mume wako? Ushanifahamu? Maana haiwezekani wewe mtoto wa kike unakaa kitako chumbani, unafikiri mwanamume wako, una kipi kinachokuhangaisha? Ina maana lazima mzazi ucheze na tabia hizi, kwa sababu hakuna hata mzazi mmoja alovurumuka akawa yeye mkubwa, lakini lazima itakuwa umeanzia miaka, siku, miezi, miaka, ukenda juu. Na eji zote zile wazazi tumepita, tusidanganye. Ushanifahamu? Ina maana lazima mzazi kila kipindi uwe unamsoma mtoto wako. Eji hii mwanangu lazima atakuwa na mabadiliko haya, eji hii mwanangu lazima atakuwa na mabadiliko haya, eji. Lakini sasa sie tunawakabidhi watoto simu, tukashawakabidhi watoto simu, mwisho wa siku tunawaachia mwanao, utamuona kafika chuo, lakini anarudi na cheti cha ushoga, na tunao wengi sana. Anarudi na cheti cha usagaji, naye anakuwa ndo mhamasishaji mkuu. Umenifahamu eh? Halikadhalika tunapofikia eji ya baligh, hapo ndo inavyotakiwa mzazi lazima uwe makini kweli kweli. Tuache hii tabia ya kuwa mtoto umsikilize mtoto, huna cha kumsikiliza mzazi. Mzazi una slogan yako moja tu ya kumfunza mtoto, na mtoto hatakiwi kufunzwa ukamficha mtoto, umwambie. Kumfunza kwa mtoto umwambie hata tusi ni elimu. Ndani ya Qur'ani haya mambo yapo.
Tukijitathmini hapa, naamini tutakwenda vizuri, na ile dhana nzima ya liwati, ushoga, uvutaji wa bangi ni
Mnajua wanaume jinsi wengine walivyo, hawana kusaidia bure. Anaanza kudhalilishwa mama mtu yeye mwenyewe kwa ajili ya kupata huduma za kuwahudumia watoto wake. Mwisho wa siku watoto nao wanakuwa wanamuona mama yao mambo anayofanya, na wao wanaingia kule kule. Udhalilishaji kwa staili hii hautaisha kama sisi wenyewe hatujaanza kulitilia mkazo swala hili katika eneo hili. Jambo la pili, zamani sisi wakati tunasoma, mimi nimesoma Bububu hapa, tulikuwa tuna michezo ya kila aina, si wanawake si wanaume. Kwa kweli ile michezo ilikuwa inatusaidia sana. Mtu ukitoka kucheza mpira, alikuwa anacheza mpira sisi mjini kule saa 4 jua linawaka. Ukitoka mechi uwanja wa Mau unakwenda uwanja wa Malindi. Ukitoka huko mwili umechoka, unarudi nyumbani, unaswali magharibi, uko ndani. Ikifika magharibi hakuna mtu anatoka ndani isipokuwa kwa sababu maalum. Lakini leo utakuta mtoto saa 2 saa 3 yuko nje, mzazi unamuuliza na kwambia sijui uko wapi mwanangu. Kwa kweli hili pia ni tatizo, kwa sababu hatujui hata muda wa kuwatengea watoto wetu muda gani wa kurudi nyumbani. Tunaomba kama kweli tuko tayari pia turudishe na michezo. Michezo bwana inasaidia sana. Watu wanakuwa kwa pamoja, muda mwingi wanatumia katika michezo wakimaliza masomo, na wakitoka hapo kiza kimeingia. Kama mzazi una muda, una kawaida ya kuwekea muda watoto wako saa 12.
Katika kikao hicho imefanyika harambee ya kuchangia ujenzi wa ofisi ya Umoja wa Jumuiya ya Wazazi wilaya Mfenesini, ambapo jumla ya shilingi 3,540,000 zipatikana ambazo ni fedha taslimu na matofali 15,700 yaliahidiwa kutolewa kwa lengo la kuikamilisha ofisi hiyo. Mtazamaji wa Zinjibartv, hii ni TV aliyoiasisi Mwamba Profesa Nguli Sheikh Salum Maridhia, kijana aliyepewa kipaji na Allah akiwa na umri wa miaka 6 na mpaka sasa yupo anawasaidia wale waliohasibiwa na husda za majini na wachawi. Pendelea kuangalia Zinjibar ili kufaidika na kuelimika zaidi. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.